Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibai almushahidina walmushahidati, ahlan bihadharatikum jami'an. Tukiwa katika kipindi chetu Afala Yatadabbaruna Alquran. Hiki ni kipindi cha ufahamu wa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyomo ndani ya Quran. Na kama tunavyosema kwamba maneno yaliyomo ndani ya Quran ni ilmu ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na kila ilmu iko na qaida zake, na Mwenyezi Mungu ametuwekea qaida zimo ndani ya Quran, yani yeye mwenyewe ndio aloziweka hizo qaida. Na kama tunavyosema kwamba qaida kama hizi babu zetu au tunawaita salafuna salih walikuwa hawazijui hizi qaida, na hiyo si aibu. Kwa sababu aibu ni kwamba sisi tulio karne ya 21 hatujui mambo kama hayo, lakini kwa wao si aibu, kwa sababu fikra ya mwanadamu inakuwa. Kwa hivyo hatuwalaumu, wakulaumiwa ni sisi tulioko, kwa sababu tadabbur alqurani iliishia karne ya pili. Baada ya karne ya pili hakuna tena tadabbur alquran. Kila mwanachuoni unamsikia amenukuu kutoka wa nyuma, kila unamsikia ule amenukuu kutoka wa nyuma mpaka dakika yetu hii sasa. Hakuna anayetuletea ufahamu mpya ama kutumia yani fikra kulingana na zama alizoko. Sote sisi tunanukuu, na ndio utasikia mahafidh, mwanachuoni anaitwa hafidh, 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 ni kwa sababu amehifadhi yale mambo ambayo kwamba ameyanukuu kutoka walioko karne ya kwanza na karne ya pili. Kwa hivyo hii ni qiraatu jadida ama qiraatu almuasira ya Quranul Karim, na qaida tunatumia qaida alizoziweka mwenyewe Mwenyezi Mungu ndani ya Quran. Na ujue kwamba babu zetu mambo mengi ilikuwa hawayatambui yaliyomo ndani ya Quran. Mfano, hawatofautishi baina rasul wa nabii, baina zaujuha wa ba'luha, kwao ni sawa. Nisaukum wa azwajukum, kwao zote ni sawa, hawatofautishi. Na nisaukum na azwajukum ni vitu tofauti hivi, lakini walikuwa hawatofautishi. Kwa hivyo leo tutaangalia nini dalala ya kilma cha mushrik ndani ya Quran. Mwenyezi Mungu ametaja sana kilma cha mushrik ndani ya Quran. Halqa iliyopita tulizungumzia kilma cha kafir, na tukasema kafir ni yule ambaye huwezi kumwita mtu kafir ila yule ambaye kwamba anajua Quran, anajua yaliyomo ndani, anajua kilichosemwa ndani, anafahamu kilichosemwa ndani, lakini akawa ni mwenye kubadilisha yale maneno yaliyosemwa ndani, ama kupinga yale maneno yaliyosemwa ndani, ama kukanusha, ama kuficha yale maneno yaliyosemwa ndani. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalu wa hadha halal wa hadha haram litaftaru ala Allahi kadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wala msiropokwe hizo ndimi zenu kusema maneno ya urongo na kumzulia Mwenyezi Mungu urongo, mkasema hili ni haramu, hili ni hararu, ni halali, litaftaru ala Allahi alkadhiba, ili mumzulie Mwenyezi Mungu urongo. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, au faulu. Kwa hivyo yote huyu mwenye kuzua ni kwamba anajua yanayosema ndani ya Quran, kwa hivyo ni kafir. Kwa hivyo siku zote kafir ni yule ambaye kwamba anajua yaliyosemwa ndani ya Quran, huyo ndio Mwenyezi Mungu amemuita kafir. Na kafir ni sampuli mbili. Halqa iliyopita nilizungumzia kuhusu anwa'ul al-kufru, na nikazungumzia kafir billah. Kuna kafir billah na kafir bi ayatillah, na hiyo halka nitawekea kwenye description hapo ili upate kufahamu. Kwa hivyo kufuru kuna aina mbili ndani ya Quran, kufuru billah wa kufuru bi ayatillah. Kuna mu'min ambaye kwamba ni kafir. Mu'min yamwamini Mwenyezi Mungu na yamwamini Mtume Muhammad na yuamini siku ya mwisho, lakini huyo amekufuru baadhi ya aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ni mu'min kafir. Na katika ummatu Taurat, ummatu Injil na ummatu Quran wako mu'minin kafirin. Ni mu'min lakini amekufuru baadhi ya aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ummatul Qur'ani, tukitoa mfano wa walokufuru aya za Mwenyezi Mungu ni mu'min. Huyo ni katika ummatul Qur'ani mu'min, lakini amekufuru baadhi ya aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na moja katika aya ambao walioikufuru wengi katika ummatul Qur'an ni aya iliyo katika Suratul Maida aya ya 48. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Mwenyezi Mungu anasema likulli, kila mmoja wenu, yani ummatul Quran, ummatul Taurat, ummatul Injil. Likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, tumewajalieni kifungu cha sheria wa minhaja, na mpangilio wa kufanya ibada. Likulli ja'alna minkum shir'atan walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahidan, na lau angetaka Mwenyezi Mungu angewafanya nyinyi muwe ni umma mmoja, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka. Laja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum fima atakum, lakini Mwenyezi Mungu anataka kuwaonja kwa yale alowapa, wale waliopewa Taurati, wale waliopewa Injili, wale waliopewa Quran. Liyabluwakum fima ata fastabiqul khairat. Mwenyezi Mungu atuambia tukimbilie kufanya mambo ya kheri, sio kulaumiana. Sisi ndio tutaingia peponi, hawa ndio wa motoni, hawa swala zao haziko sawa, hawa somo yao haiko sawa, hawa kibla chao kiko sawa. La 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 la, fastabiqul khairat ila Allahi marji'ukum jami'an, nyote mtarudi kwa Mwenyezi Mungu, fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun. Mwenyezi Mungu atatuambia kesho, sio saa hii kila mtu amwambie mwenzake wewe ni kafiri, wewe ni la la, abadan. Na ndio utakuta tumekufuru, hatukubali. Sisi twasema Wakristo watakwenda motoni, sisi ndio wasawa. Mayahudi ni wa motoni, sisi ndio wasawa. Na wao pia nao wasema sisi ndio sawa, hawa watakwenda motoni. Basi ndio limekuwa letu yo sote. Mwenyezi Mungu atuambia likulli ja'alna, nyote nimewajalia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kila mmoja mpangilio wa ibada. Mwenyezi Mungu asema walikulli wijhatun huwa muwalliha, walikulli, kila mmoja amemwekea mahali pa kuelekea katika ibada. Sisi kibla chetu ni Masjid al-Haram, na wao wamewekea kibla chao, na wale wengine wamewekea kibla chao. Walikulli wijhatu, Mwenyezi Mungu ndo anaosema. Vipi leo useme kibla cha fulani kiko sawa, chetu ndo kiko sawa? La la la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia haji ummatul Quran, ummatul Taurat, ummatul Injil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kila mmoja wenu amejalia ibada za manasiki alhaji, kila mmoja wetu. Lakini wengi wetu ummatul Quran, aya kama hii hatuitaki. Sisi twasema sisi ndiyo tuko sawa, lakini Mayahudi, Wakristo, la la la, hawa ni wa motoni. Na Mwenyezi Mungu atuambia likulli ja'alna minkum shir'atan. Kwa hivyo kafir ni yule anayejua lakini yuapinga, anayejua leo ndani ya Qur'an. Leo tutazungumzia kilima cha mushrik. Almushrik ni yule ambaye kwamba jahil bikitabillah, yani hajui yaliyomo ndani ya hiki kitabu, hajui kusoma, hafahamu lolote, ama yajua kusoma lakini hatadabbar, amedharau kutadabbar maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndiye mushrik. Mushrik ni yule ambaye hajui yaliyomo ndani ya kitabu, yeye kazi yake ni kufuata imam, kumfuata shekhe analosema, na akasema sami'na wa ata'na, bila dalili kutoka ndani ya Qur'an. Huyo ndiye mushrik. Kwa hivyo kafir ni yule anayejua kiliomo ndani ya Qur'ani. Mushrik ni yule ambaye kwamba hajui lolote liliomo ndani ya Qur'ani, bali yeye anafuata yaliyosemwa na mashekhe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Suratu Tauba aya 9, wa in ahadu minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'manah dhalika biannahum qaumun la ya'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia kuhusu mushrikin. Sema wa in ahadu minal mushrikina istajaraka faajirhu, yani yoyote katika mushrikina anapoomba hifdhi, umuhifadhi na umuhami, faajirhu muhami, hatta yasmaa kalam Allah, mpaka asikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Thumma ablighu maamanahu, kisha umfikishe pale mahala anapotaka kwa amani. Dhalika biannahum qaumun la ya'lamun, kwa hilo ni kwamba hao ni watu ambao kwamba la ya'lamun, hawajui. Kwa hivyo mushrik ni yule ambaye kwamba hajui chochote katika dini, katika Qur'an, hajui yaliyosema ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, yeye yuafuata. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniyi wa inhum illa yadhunnun. Wa minhum, na katika hao ummiyuna, kuna wasiojua kusoma, Katika ummatul Quran, ummatul Taurat, ummatul Injil, wako wasiojua kusoma na ni wengi kuliko wanaojua kusoma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amani, hawajui yaliyomo ndani ya kitabu illa amani. Amani ni qaulul bashar, maneno ya mwanadamu, yani maneno ya shekhe, maneno ya imamu, sio maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawa ni ummiyuna la ya'lam illa amani, isipokuwa wao wanafuata maneno ya mwanadamu. Wa inhum illa yadhunnun, na wao hawana lingine isipokuwa yadhunnun, ni dhana. Na tumesema kwamba dhana ndani ya Qur'ani maana yake antusaddiqa shay'an wa laysa indaka dalil, ni uswadiki kitu na uamini kitu na wewe huna dalili yoyote ama uthibitisho wowote kutoka ndani ya Qur'ani. Hiyo ndo maana ya dhana. Kwa hivyo tumeelewa kwamba mushrik ni yule ambaye kwamba hajui chochote, yeye yuafuata basi, na bila ilmu, bila dalili yoyote. Na ndio Mwenyezi Mungu kwenye aya nyingine akatuambia innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina. Tona ametaja sana Mwenyezi Mungu innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina. Innal ladhina kafaru, kafaru tumesema kafaru ni yule anayejua kiliomo ndani, min ahli alkitabi, na ahlul kitabi ni wale wanaojua kusoma kitabu. Madalala ya ahlul kitabi ni yule anayejua kusoma kitabu. Kwa hivyo huwezi kusema manaswara wote ni ahlul kitabi, la, ni wale ambao wanajua kusoma kile kitabu ndio wanaitwa ahlul kitab. Ni kama useme ahlul balad, kwenye lugha ya Kiarabu unasema ahlul balad. Ahlul balad unamaanisha huyu ni kijana wa mjini, yani anajua vichochoro vyote vilioko hapa Malindi, popote unapomuuliza anapajua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ahlul kitab ni wale wanaofahamu yaliyomo ndani ya kitabu. Ndio Mwenyezi Mungu asema innal ladhina kafaru min ahli alkitab, sababu wao wanajua yaliyoandikwa ndani ya kitabu. Wal mushrikina, wal mushrikina ni wale ambao kwamba wasiojua ndani yaliyomo ndani ya kitabu, lakini wanaofuata hawa alladhina kafaru min ahli alkitab. Kwa hivyo alkafir ni yule ambaye kwamba hajui lolo, anayejua na lakini anaficha yale ambayo kwamba anaficha ule uhakika, ama anapinga ama anazua, na huku anajua kwamba uhakika ni jambo fulani. Na mushrik ni yule ambaye kwamba jahil bi kitabillah, hajui lolote, hajui kusoma, haelewi chochote yaliyomo ndani ya Qur'ani. Kazi yake yeye ni kufuata yalosemwa na mashekhe ama wanavyoni. Kwa hivyo hii ndio tofauti ya alkafir na mushrik. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.